Mtazamaji, Jenista amekuwa ni waziri katika serikali ya Mama Samia Suluhu kuanzia mwaka wa 2024. Na kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kuna njia mbili unaweza ukaangalia swala hili. Kipindi ambapo serikali yoyote inachukua mamlaka na inaweza kujiandaa katika kufanya uongozi wake, haipendi kusawishiwa sana. Na mara nyingi ukiwa ni mwenye kisawishi sana, inatokeaga njia ama inatafutwaga njia ya kukunyamazisha. Mtazamaji, kifo cha Jenista Mnahawa kimeweza kuzua maswali tele. Baadhi ya maswali ambayo yameweza kuulizwa ni kwamba ni kifo cha kawaida ama ni kifo cha kusababishwa. Baadhi ya stori ambazo zimenifikia zimeweza kuyasema mambo tofauti. Kati ya mambo ambayo yameweza kupita katika mtandao, nimeweza kupata taarifa kwamba huenda kifo cha Mnahawa ni kifo ambacho ni cha kusababishwa. Tukishasema hayo mpaka hapo, kuna kipande nimeweza kukisoma, kimeweza kuachiwa na mwanadada mmoja na kinasema hivi: huko ndani ni bamba tu bamba, ila utekaji kwa sasa hatuwezi kukubali wala extrajudicial killings. Nanipata msikilizaji? Kwa sasa hatuwezi kukubali utekaji wala extrajudicial killings. Ndio swala ambalo tumetoka kulizungumzia msikilizaji, extrajudicial killings. Haya, taarifa hii ikaendelea kusoma, huyu mwambe mpelekeni mahakamani au mwachie kwa dhamana. Kisha akawatagi pale polisi wa Tanzania ili waweze kupatiana majibu ikiwa ataachiliwa kwa dhamana ama kuweza kupelekwa mahakamani. Kisha akaendelea akasema, alafu Nchimbi, unakumbuka nilikushauri sana tokea mwaka jana, ukiwa mshiriki wa udhalimu, ipo siku yatakupata pia. Anisikiliza msikilizaji, ni taarifa hii tu ambayo nimeweza kuitumiwa hapa naisoma. Alafu akaendelea hivi, hili la Jenista nayo tunaelewa, siasa tumeielewa, kinachoendelea tumeielewa na kinachoendelea, yaani wanamalizana wenyewe. Msikilizaji, umenisoma? Mwanadada Maria Sarungi ameweza kuachia hili katika mtandao wake wa kijamii. Lakini pia acha nimalize kusoma, ameendelea na kusema, a house divided cannot stand. Majibu tutayapata soon. Tuseme kwa upamoja, Samia must go. Tunaweza kusemaje sasa? Huenda Kama nilivyokuambia awali, serikali yoyote kipindi wanajaribu kujipanga hawapendi mtu ambaye anaonekana kuwa na kisawishi sana. Na kama sasa kumekuwa na misukosuko, maana vijana na wananchi wa Tanzania kama asilimia 98 hawajaweza kumtamani Samia kama rais wao. Na kwa hivyo mapenzi ya serikali kutoka kwa wananchi yamekosa kuonekana. Na katika hali hiyo, ukiweza kutokea kwamba unazungumza kinyume na viongozi wale walioko mamlakani, basi serikali kwa mara nyingi inaweza kupata njia ya kuweza kuhakikisha kwamba sauti yako imezimwa. Katika taarifa hiyo ya Sarungi niliweza kuisoma, Bwana Nchimbi ameweza kuhusika, ameweza kutajwa pale, na kutajwa kwake kumeweza kusemekana kwamba tangia mwaka jana walikuwepo mazungumzoni. Yale ambayo waliweza kuyasema tuwezi kuelewa, lakini kila ambacho tumeweza kukiona kwa sasa ni kwamba serikali inaanza kuonyesha mbavu zake na kuhakikisha kwamba sauti ambazo zinapinga zinazimwa.